Mamani, KTN News.
Naam, na baadhi ya Wakenya wanahisi kuwa uchumi wa taifa umeanza kufufuka. Hata hivyo, maisha yangali ni magumu kwa wengi. Hanajiri huku Waislamu wakijiandaa kwa sherehe za Eid baada ya mfungo. Katika mtaa wa kibiashara wa Eastleigh, shamra shamra za kuandaa sikukuu ya Eid zimenoga, ambapo bidhaa nyingi zimepunguzwa bei. Mwanahabari Hamza Yusuf anasimulia katika taarifa ifuatayo.
Ungezuru mtaa wa Eastleigh miaka 2 au 3 iliyopita, hasa katika shamra shamra ya Idul Adha, ungepata na kanzu shilingi 7,000 au 8,000. Lakini kwa mujibu ya wanaoendesha biashara katika sehemu hii, wanasema mwaka huu mambo ni tofauti.
Afadhali sahii tunashonana kama 3,000 sahii kanzu. Kuna mahali ingine unashonana, kuna sahii ingine unashonewa ikiwa tayari kuwa na 4,000.
Mtaa wa Eastleigh ni wenye shughuli nyingi. Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wanajiandaa kujiunga na wenzao ulimwenguni kuadhimisha Idul Fitri, ambapo huja kila baada ya siku 30 ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi wakitabiri kuwa wiki ijayo. Kwa baadhi, mfungo huu umejiri na tija na kheri njema. Wakenya wa tabaka mbalimbali wakifurahia mabadiliko ya uchumi.
Ruto amejaribu kwa sababu wakati aliingia madarakani uchumi ilikuwa mbovu kidogo, lakini ametengeneza, amejaribu kutengeneza. Kwa
General uchumi last year na sahi ukicompare, this year is better. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Kwa siku unaweza sema unaweza dunga ngapi ukilinganisha na last year?
Unajua sasa sahi sisi ni hawkers. Si hatuwezi linganisha na maduka. Maybe tuseme 15K, 10K kwa usiku.
Siku moja.
Eh.
Lakini bado mnaona ni kidogo.
Bado ni kidogo.
Hili ni duka maarufu la kuuza marashi mtaani Eastleigh. Wanasema mara nyingi uuzaji wa manukato na biashara nyingi hapa Eastleigh inategemea kupanda au kushuka kwa dola.
As compared to last year and the year before, this year is very special. According to the economy, whatever. It is good.
Awali walikuwa wakichukua bidhaa zao kutoka mataifa ya Ulaya, lakini kuanzia mwaka jana wameanza kubadili mtindo wa biashara zao ili kuuza marashi kwa bei ya kuridhisha.
Wakati wa Idi natumai si kama mwaka ujao. Mwaka huu kumekuwa na ongezeko kwa customers kidogo. Na tungependa kuwakaribisha nyinyi wote kwa hiyo wakati wa Idi.
Msimamizi Dalmar Yusuf Hassan anakubaliana na Wakenya wenzake kuhusu kushuhudiwa kwa mabadiliko ya uchumi.
See that the economy is changing for everyone. You know, there's money, there's a little bit more money to be spent. The prices are coming down. The economy is looking a lot better than it was just a few months ago. So it's heading in the right direction.
Kando na bei nafuu kuwa gumzo mtaani, huenda habari njema ya Dalmar kwa wateja wake yakaleta hata afueni zaidi.
Currently running a discount throughout the mall, so we're giving up to 35% discounts in all our participating outlets. We're also gearing up, we're doing up the decors. We'll have the worship here for Eid. Eid prayers will be conducted here.
Ni matumaini ya kila mmoja kwamba hali itakuwa bora zaidi siku zijazo ili kuondokewa mzigo mzito wa gharama ya maisha kwa Wakenya wengi. Kwa waumini wa dini ya Kiislamu, Eid Mubarak kutoka kwa shirika la Standard Media Group. Hamza Yusuf, KTN News, Nairobi.
Naam, asante sana Hamza Yusuf. Na mtazamaji, mimi ni mwanamke aliye kwenye misheni. Naamini siku moja nitakuwa rais wa taifa hili.